Kama hujawahi kushuhudia ukatili ukifanywa na wanawake kwa wanaume, kwa kuwa tumezoea kuona wanaume wengi wakiwafanyia ukatili wanawake, basi hii ni moja ya stori kubwa kutoka mkoani Njombe ambapo mwanaume Emilio Sanga mwenye umri wa miaka 35, baba wa watoto wanne anayeishi katika mtaa wa Ramadhani halmashauri ya mji wa Njombe, amejikuta katika wakati mgumu mara baada ya kutelekezewa familia na mkewe Asha Kikondo baada ya kupooza sehemu ya viungo vya mwili wake. Sanga anasema tatizo la kupooza lilianza ghafla Februari 2022 majira ya asubuhi, wakati akiamka huku sauti ikianza kupotea na sehemu za mwili kuishiwa nguvu. Ndipo akachukua uamuzi wa kwenda hospitali ya karibu alikokaa kwa siku 4 bila ya kuona mabadiliko yoyote. Ndipo akaruhusiwa na madaktari kurudi nyumbani kuendelea na mazoezi. Anasema awali alikuwa ni mtu wa kujishughulisha na masuala ya kilimo katika maeneo mbalimbali, lakini changamoto hiyo imemrudisha nyuma, huku akiandamwa na mkasa mwingine wa kuachiwa watoto wadogo na mke wake. Kuhusu chakula na malezi ya watoto kwa sasa, Sanga anasema amekuwa akipata msaada kutoka kwa wasamaria mbalimbali ikiwemo Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe UWT waliofika hivi karibuni kumtembelea, huku msaada mkubwa ikiwa ni kutoka kwa waumini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Sayun ambao ndio waliomuhifadhi kwenye nyumba ya kanisa. Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com kutoka mkoani Njombe. Jina langu ni Amiri Kilagalila.
Nilikuwa nimelala, kitendo cha kusema niamke, ndipo nika limesha nishika ile gonjwa.
Baada ya kuamka, nini ambacho ulikigundua? Mabadiliko gani uliyagundua kwenye mwili?
Yaani hapo ilikuwa, yaani uliopokuwa naniingia ule ugonjwa, ndipo sauti ilikuwa inazidi kupotea. Ilipotea mpaka ilipofika saa 2 hamna sauti.
Fanikiwa kwenda hospitali?
Yaani siku hiyo hiyo saa 2 ndipo tulipandisha kule juu kwenye hospitali. Nikakaa kule siku 4. Ya 5 mganga yule dokta akasema rudi tu nyumbani ukakage nyumbani. Nilikuwa naishi vizuri tu.
Baada ya hapo ikaja kutokea nini sasa kwa upande wa mke wako sasa?
Sielewi kilichomkuta maana hiyo siku ilivyokuwa inafika, nilivyotoka, yani baada ya miezi kama 4 hivi, ndipo niligundua kusema anafanya ukorofi, mimi niondoke. Ndipo nilivyoondoka. Nikamwambia mimi ndo naenda nyumbani. Nyumbani yeye alikataa kuja, akasema nimwache huko huko. Mimi nikawa naenda nyumbani, lakini nikawa nimeacha watoto. Nilipofika nyumbani nilikaa miezi miwili, nikakuta wanalalamika watoto. Nikaamua kupanda gari kurudi tena, nini nije niwaangalie. Nikafika, wakanipokea, tukaendelea kuishi. Ndio hapo nilivyotoka Iringa kuja huku tena, nikafika nikakuta watoto wako peke yao. Nikawauliza, wakanipa maneno machache, wakasema bora ulivyokuja we baba. Nikasema haya.
Kwa vile mimi nimekuja hivi, msubirie kwanza, mtafute eneo la kwenda mkaishi nyinyi. Tukawa tupo kule juu walikopanga. Nikakaa wiki inaisha, mtu anaonekana mara moja mara mbili. Ndipo mimi niling'ang'ana, nikawa natoka kule juu na kuja huku kwenye kanisa, nasali nasali, narudi tena. Tumekaa tumekaa, basi nikaja nikaomba msaada kwa mchungaji. Mchungaji akasema hamna tatizo, nenda kachukue watoto utakaa hapa hapa. Ndipo hapo tukatoka kule tukapandisha kuja huku, yeye hatujamuona tena.
Na kwa sasa mahitaji ya watoto mbalimbali, lakini pia chakula ndani na mambo mengine unayapata vipi?
Wananipa msaada watu, msaada
Mke wako ambaye amekuachia familia, kuna neno gani ambalo ungetamani kumwambia na yeye asikie kuhusiana na hili ambalo limeendelea kwenu?
la kuongea kwa kweli sina la kuongea.
Lakini ungetamani kuendelea kuwa naye, kuwa pamoja, mkawa mnaendelea na maisha ya pamoja.
Kutamani hamna, natamani sana lakini tuache tu.
Ni msaada gani ambao labda unaamini kwamba serikali ikikusaidia itakuwa imekutoa kwenye hali fulani na kukupeleka kwenye hali nyingine?
Ni biashara, biashara tu.
Sisi kuja hapa ni Mungu. Sisi tulikuwa na ya kwetu, tukaambiwa kuna jingine hili. Hivi ndugu zangu, mtoto mzuri kama huyu, mtoto mzuri kama huyu. Mama, umebeba mimba miezi 9, umeenda leba, umejifungua, unaweza ukatelekeza? Unaweza kina mama kweli? Tunaweza? Huu ni ukatili mkubwa sana.